Russia yasema Ukraine imewashambulia raia kwa makombora ya Uingereza. Wizara ya Ulinzi ya Russia imetangaza kuwa jeshi la Ukraine limewashambulia raia kwa kutumia makombora ya Uingereza. Wizara ya Ulinzi ya Russia ilitangaza kuwa jeshi la Ukraine limetekeleza mashambulizi katika maeneo ya raia huko Luhansk kwa kutumia makombora ya masafa marefu ya Uingereza na kuwajeruhi watoto 6. Wizara ya Ulinzi ya Russia aidha imesisitiza kuwa jeshi la Ukraine limetumia makombora ya cruise kwa jina la Storm Shadow kuwashambulia raia katika jimbo la Luhansk ambayo Uingereza iliipatia nchi hiyo kwa kisingizio cha kujiri vita nchini humo. Taarifa hiyo imetolewa katika hali ambayo huko nyuma serikali ya Uingereza iliipatia Ukraine makombora kadhaa ya cruise ya masafa marefu aina Storm Shadow na mifumo kadhaa ya makombora ya M-270 ya kurusha kwa rocket. Ni miezi 15 sasa ambako vita vinaendelea huko Ukraine, huku vikiwa vimesababisha athari mbaya za kisiasa, kijeshi, kiuchumi na hata kiutamaduni. Wakati huo huo, nchi za magharibi zinaendelea kutuma silaha na zana mbalimbali za kijeshi nchini humo. Viongozi wa Russia, baadhi ya weledi wa mambo na vyombo vya habari vya magharibi wamevitaja vita vya Ukraine kuwa ni vita vya niaba kati ya magharibi na Russia. Russia imesema mara kadhaa kwamba hatua ya nchi za magharibi ya kutuma silaha huko Ukraine inachochea vita na kuvifanya viendelee kwa muda mrefu sambamba na kusababisha athari zisizoweza kutabirika. Kwingineko, gharama za kijeshi za Umoja wa Ulaya zimeongezeka kwa asilimia 30. Mkuu wa sera za nje za Umoja wa Ulaya Josep Borrell ametangaza kuwa gharama za kijeshi za umoja huo zimeongezeka kwa asilimia 30. Borrell amesema hayo katika ufunguzi wa kongamano la mawaziri wa nchi za umoja huo na za maeneo ya bahari ya Hindi na Pacific lililofanyika katika mji mkuu wa Sweden, Stockholm, na akabainisha kuwa gharama za kijeshi za Umoja wa Ulaya zimeongezeka kwa asilimia 30 tangu mwaka 2014. Hayo yanaripotiwa huku taasisi ya kimataifa ya utafiti wa amani ya Stockholm SIPRI ikitangaza kuwa chimbuko la ongezeko la gharama za fedha katika uga wa kijeshi kwa nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya katika mwaka 2022 imetokana na vita vya Ukraine, na wataalamu wengi pamoja na waangalizi wa kimataifa wanaamini kuwa ung'ang'anizi wa Magharibi hasa Marekani kwa kupanua wigo wa satua za shirika la kijeshi la NATO ndio uliosababisha hali hiyo. Wakati huo huo, Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine jana usiku aliwasili Berlin, mji mkuu wa Ujerumani, kwa kisingizio cha kwenda kupokea silaha kwa ajili ya vita kati ya nchi yake na Russia. Wakati siku moja kabla ya kuwasili kiongozi huyo, maandamano makubwa ya kupinga vita yalifanyika huko Hanover, Ujerumani. Waandamanaji walitoa nara za ni diplomasia badala ya utumaji silaha na tunataka amani. Kwa kisingizio cha vita vya Ukraine, serikali ya Berlin inatazamiwa kuipatia Kiev silaha zaidi zenye thamani ya euro bilioni 2.7, takriban dola bilioni 3 huko mjini Aachen nchini Ujerumani. Jumamosi, Zelensky alikutana na kufanya mazungumzo na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis mjini Vatican, ambapo alilikataa tena pendekezo la kiongozi huyo wa kidini la kufanya usuluhishi wa kuhitimisha vita vya Ukraine. Pamoja na athari zake zote hasi za kisiasa, kijeshi, kiuchumi, kijamii na hata kiutamaduni, vita vya Ukraine hivi sasa vipo katika mwezi wake wa 15, huku nchi za magharibi zikiendelea kutuma aina mbalimbali ya silaha kwa serikali ya Kiev. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimewaondoa wanajeshi zaidi ya 400 wa Ukraine karibu na Soledar na Artemovsk. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, Luteni Jenerali Igor Konashenkov amesema Jumapili. Anasema hasara za Kiukraini karibu na Soledar na Artemovsk katika siku iliyopita zimefikia zaidi ya wanajeshi 400 waliouawa na kujeruhiwa, vifaru 12, magari mawili ya kivita na mtambo D-20 Howitzer. Kwingineko, Kanali Vyacheslav Makarov, kamanda wa kikosi cha 4 cha askari wa miguu wenye magari, ameuawa katika mapigano katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, Luteni Jenerali Igor Konashenkov amesema Jumapili. Anasema kamanda wa kikosi cha 4 cha bunduki Kanali Vyacheslav Makarov aliongoza vita akiwa mstari wa mbele. Mashambulio mawili ya Ukraine yalizuiwa na askari wa kikosi hicho waliharibu vifaru vitatu, magari manne ya mapigano, vifaru vitatu, magari mawili ya kivita ya kijeshi. Hiyo ilikuwa ni wakati wa ulinzi dhidi ya shambulio la tatu. Kamanda wa brigade alijeruhiwa vibaya na alikufa wakati wa kuhamishwa kutoka uwanja wa vita, alisema Konashenkov. Konashenkov pia alitaarifu juu ya kifo cha naibu kamanda wa kikosi cha jeshi kwa kazi ya kijeshi na kisiasa Kanali Yevgeny Brovko, ambaye aliongoza juhudi za wafanyakazi. Anasema wakati wa vita vya kuzima moja mashambulizi, Kanali Yevgeny Brovko alikufa kishujaa baada ya kupata majeraha mengi ya vipande, majeraha mengi, alisema Konashenkov.
Ni kwambia hivi, hii ni huzuni kwa jeshi la Urusi kupoteza makamanda wake. Je, Urusi watajibu nini? Kwingineko, wanajeshi wote waliojitofautisha katika vita kwenye eneo la Artemovsk wamepewa tuzo za serikali mara moja kwenye nyadhifa zao za mapigano. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, Luteni Jenerali Igor Konashenkov, amesema Jumapili. Wakati hayo yakiendelea kwingineko ni kwamba Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye yuko ziarani nchini Ujerumani, ametoa wito wa kuondolewa vikwazo vyote vya kusambaza silaha kwa Kiev. Mkuu huyo wa nchi wa Ukraine alibainisha ulazima wa kuondoa vikwazo na mistari nyekundu ya usambazaji wa aina zote za silaha kwa Ukraine. Huduma ya vyombo vya habari vya rais vilisema Jumapili baada ya mazungumzo yake na maafisa wa serikali ya Ujerumani. Kwa mujibu wa vyombo vya habari, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, makamu wa kansela na waziri wa shirikisho wa masuala ya uchumi na hali ya hewa Robert Habeck, waziri wa mambo ya nje Annalena Baerbock, waziri wa ulinzi Boris Pistorius, waziri wa fedha Christian Lindner na waziri wa mambo ya ndani Nancy Faeser walishiriki katika mkutano huo. Hapo awali Zelensky aliwaambia mkutano wa pamoja wa waandishi wa habari na Scholz kwamba alipanga kujadili usambazaji wa ndege za kivita ambazo Kiev imekuwa ikiuliza kutoka kwa washirika wake wa magharibi. Alisema kuwa lilikuwa lengo la kuanzisha kile kinachoitwa muungano wa anga wa nchi ambao utakuwa tayari kusambaza ndege za kivita kwa Ukraine. Mnamo Februari 24, Putin alianzisha operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine kujibu ombi la msaada kutoka kwa wakuu wa Jamhuri ya Donbas, na alisisitiza kuwa Moscow haikuwa na mipango ya kuteka maeneo ya Ukraine. Baada ya hapo, nchi za magharibi ziliweka vikwazo vikali dhidi ya Urusi na kuimarisha usambazaji wa silaha kwa utawala Kiev wenye thamani ya makumi ya mabilioni ya dola. Upande wa Urusi umeonya mara kwa mara kwamba ugavi wa silaha utaendelea tu mzozo huo. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.